بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441، katika silsila ya durus almanhajiyya tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wa as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulifikia al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika orodha ya misingi ya da'wa salafia aliyotaja الدكتور عبد السلام رحمه الله تعالى، الاهتمام بالسنة النبوية، كون اهتمام na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam، والحرص على العمل بها والدعوة إلى ذلك، na kuwa na pupa ya kutendea kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalingania watu katika kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo muhimu sana kufahamika kuwa katika misingi da'wa salafia ni kuwarudisha watu katika kufanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na tukizungumzia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukusudia njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, vikiwemo ndani yake vile ambavyo ni vya wajibu alivyotuelekeza kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika yaingia ndani yake vile vinavyopendekezwa katika alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvifanya. Kwa vyote hivi Ahlu Sunnati wal Jamaa as-salafiyun walingania watu katika kuvitekeleza katika maisha yao. Na hili ni jambo ambalo utaliona mpaka kufikia baadhi ya watu kuwafanyia inkara wanaofuata manhaji ya salafu salih. Maal asaf, badala ya kuunga mkono jambo la kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawakuta wao ndio wa kwanza katika kufanya upinzani na kutaka kuzuia watu kutendea kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Na hili ni jambo ambalo liko wazi. Leo akionekana kijana mdogo afuata sunna, ameweka ndevu, amekata kanzu yake, avaa kanzu daima kwa mfano, aweka ndevu zake, pengine kichwani amejifunika na kofia, yani ana mandhari ya Kiislamu, ana mandhari ya Kiislamu. Swala za sunna atekeleza na za wajibu azitekeleza kwa jamaa, afunga somo za sunna. Kwa ukimtizama wakuta katika maisha yake atekeleza na kutabikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo baadhi ya watu hawalifurahii, mubtadi'a, ahlul ahwa, hili jambo hawalifurahii, ndio utaona wafanya istihza. Wao wakiona kuwa wamfanyia istihza yule anayefuata sunna, wasijue kuwa kile kinachofanywa istihza sasa chafikia kuwa anayefanywa istihza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, bila wao kujua. Kama kwa mfano mtu akifanya istihza na kuweka ndevu, hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza umma na kuamrisha kulifanya, amri ya wujubu, ni wajibu, bimaana ni haram kwa mtu kunyoa ndevu. Ukamwona mtu afanye istihza, eka ndevu ndefu ndefu hapa kama sijui kitu gani, kwa afanya mzaha, Hajui kuwa kile anachokifanyia mzaha ni jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali aliliamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mfano mmoja, na mifano kama hii iko mingi. Inna ahaqqa ma'tana bihi almuslim al'amalu ala iqtifa'i athari nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa tajsidiha fi hayatihi mastataa ila dhalika sabila. Jambo ambalo lina haki zaidi kwa Muislamu kuwa na inaya nalo ni kufanya bidii katika kufuata mwenendo wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuzitekeleza sunna za mtume sallama katika maisha yake kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha. وذلك لأن الغاية التي يسعى المسلم لأجلها إنما هي تحصيل الهداية التي توصله إلى دار السعادة. Na hii ni kwa sababu malengo ambayo Muislamu kwa ajili yake afanya bidii na kuyakimbilia ni kuipata hidaya, kuupata uongofu ambao akiupata ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hidaya ni jambo adhimu sana kwa mwanadamu, bali hakuna neema katika neema ambazo Allah humneemesha mja wake kubwa zaidi kama neema ya kumpa hidaya na kumuongoza katika njia ya haki. Na Muislamu anapoipata hidaya atakikana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa zawadi kubwa kama hii aliyompa, kwa sababu sio kwa urevu wa mtu, si uwerevu, bali ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na asisahau daima kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ataidumisha neema hii ya hidayah kwa yeye mpaka atakapoondoka dunia hii. Ndio maana katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kuiomba, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Sababu hakuna neema kama Allah subhanahu wa ta'ala kuimarisha hidayah katika moyo wa mwanadamu mpaka atakapoondoka hapa duniani. Kwa malengo makubwa ambayo Muislamu atakikana ayakimbilie ni kuipata hidayah hii na kuifuata ili kesho apate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد قال الله تعالى وإن تطيعوه تهتدوا. Ikiwa ni hidayah ndio waitafuta, basi sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutaongoka. Kwa ikiwa hidayah ndio unaoitafuta, mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile utakavyoweza katika yale aliyoyataja yanayopendekezwa yafuate, na yaliyowajibu lazima uyatekeleze. Kwa kila unavyomtii zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza mpaka yale yanayopendekezwa kuyafanya, na wewe una nasibu kubwa zaidi katika hidayah aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, wa in tuti'uhu tahtadu. وقال تعالى واتبعوه لعلكم تهتدون, namfuateni huyu mtume alayhi salatu wassalam ili mpate kuongoka. Kwa hivyo hidayah ili aipate Muislamu ni wajib juu yake amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo haiwezekani kuipata hidayah, sababu hidayah ambayo Allah atakatuifuate ameiteremsha kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam ndiyo hidayah. وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mtu ikiwa atafuta uswa, mtu wa kumuiga, mbora wa kumuiga ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio uswa hasana kwa kila Muislamu. Wa hadhihi al-aya, hii aya suratul Ahzab, aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni msingi mkubwa katika kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa fi jami'i ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi, katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika kila hali, katika ahwal za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haraka na utulivu, katika kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa unapokwenda kuswali swala yako, iweke hii aya mbele ya macho yako, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa uitekeleze ibada yako ya swala kwa kumwiga huyo Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Unapotaka kufanya jambo lolote katika maisha yako, kumbuka hii aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Katika kufanya na kuacha, eka hii aya mbele ya macho yako, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umweke mbele yako unayemfuata katika kila jambo lako katika maisha yako, sababu hakuna utakalolifanya isipokuwa kuna muongozo wa Mtume sallama katika jambo unalotaka kulifanya. Ametupa muongozo katika kila jambo katika maisha yako wewe Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana namna alivyofanya katika lile jambo, namna ile ndiyo iwe ni mfano kwa wewe Muislamu kutekeleza. Wa hadhihi al-uswatu inma yaslukuha wa yuwaffaqu laha man kana yarju Allah wal yawm al-akhir. Na hiki kiigizo kizuri na mfumo mzuri aliyokuja nao Mtume sallama, anayeufuata ni yule aliyefikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuufuata, yule anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. فإنما معه من الإيمان وخوف الله ورجاء ثوابه وخوف عقابه يحثه على التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. Ile imani aliyokuwa nayo na hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia kwake malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivi vyamuhimiza Muislamu katika kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na mpenzi wa kikweli anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kikweli, huyo utamuona kuwa hakuna dogo wala kubwa katika analofahamu kutoka kwa Mtume sallam isipokuwa ajaribu na yeye kumuiga Mtume sallam, ajaribu kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na mtu ambaye aweza kuwa adai kumpenda Mtume sallama kwa maneno, lakini ukitizama vitendo vyake viko mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kumwona mtu kwa mfano tu, sababu ndio mfano uko wazi sana, aimba kuwa ampenda Mtume sallam, na hili sana liko kwa masufi makhurafi, aimba haswa kuwa ampenda Mtume sallam. Ukimtizama uso wake peke yake, maanake ndio kitu cha kwanza unachokiona, amenyoa ndevu zote na sharubu zote, kila kitu amekinyoa, lakini yuko tayari yeye kuimba kuwa ampenda Mtume sallam, lakini kumfuata yuko mbali. Sasa ukimwambia mbona huweki ndevu, hii ni jambo la pendekezo tu, nufridh jadalan, kuwa ni jambo la pendekezwa, si la faradhi, si la wajibu. Kwa mfano, je, alilifanya Mtume sallam ama hakulifanya? Amelifanya. Je, amelihimiza Mtume sallam ama hakulihimiza? Bali amelihimiza. Kwa nini wewe waacha na wampenda Mtume sallam? Haujawa mkweli.
Katika kumpenda Mtume salama ikiwa humfuati kwa vitendo. Anayemfuata kikweli Mtume salama na kumpenda kikweli Mtume salama ni yule ambaye ajaribu kumfuata Mtume salama kwa kadri ya vile atakavyoweza. Ikiwa ni wajibu lazima atekeleze. Ikiwa ni jambo ambalo lapendekezwa, basi utamuona lile jambo afanya bidii kwa kadri anavyoweza kulitekeleza. Wa sharafu almu'min wa manzilatuhu inma tuqasu biittiba'ihi sallallahu alayhi wasallam. Utukufu wa mu'min na cheo cha mu'min hupimwa kwa kiasi ya kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ili aambiwe huyo mu'min yuko katika daraja ya juu, kinachoangaliwa ni namna gani na kiasi gani amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullama kana taharrihi lis-sunnati akthar kana bidarajati al-ula ahaq wa aula. Kila anapokuwa ni mwenye kufanya bidii zaidi katika kufuata sunna za Mtume sallama sana, basi na daraja yake kuwa juu ni haki zaidi na aula. Kwa hivyo apanda juu daraja yake zaidi kwa kiasi ya vile anavyomfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ولهذا كان السلف السابقون من التابعين رحمة الله تعالى عليهم يجعلون المعيار الذي يؤخذ به عن الرجل العلم هو تمسكه بالسنة. Kwa sababu hiyo walikuwa wale wema waliotangulia katika tabi'in rahmatullahi ta'ala alayhim, kipimo wanachokiweka kwa mtu ambaye astahiki kuchukuliwa kutoka kwake ilmu ni kushikamana kwake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa kama vijana wa leo wanaodai wafuata sunna, lakini hawana vipimo katika wale wanaokwenda kuwasikiliza, bali aweza kuzungumza mtu wa bid'a na wao wakakaa wakamsikiliza na kumfuatiliza. Kwa nini wafanye hivyo? Asema anachukua mazuri na wacha mabaya. Na hii tayari ni dalili ya kuwa hujui kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Vipi utakwenda kwa mzushi tukhatir fi dini, kwa wafanya mukhatar na kucheza kamari na dini yako, pata potea. Wakati salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim jambo la kufuata sunna wakiliweka ndiyo mizani. Leo waweza kusimama mtu pengine yuko mbali kabisa na sunna za Mtume sallam, lakini kwa sababu labda fani fulani aifahamu zaidi, ikawa ni mtihani kwa mtu, ukamwona huyo yuko pale nyuma. Kwa nini? Anasoma lugha tu peke yake kwa mfano, lakini mambo mengine simfuati. La, makosa makubwa hayo wayafanya, sababu haiwezekani mtu kuchukua ilmu kwa mtu ambaye hamuheshimu na kumpa manzila katika moyo wake na kumpenda, eti wamchukia mtu kisha uchukua ilmu kutoka kwake. Mwanzo utaielewa hiyo elimu? Humwamini aslan kuwa huyu ni mkweli na wajua ni mzushi. Vipi utachukua ilmu kutoka kwa mtu kama yule? Alafu wakithirisha wingi wa wale wanaokaa chini yake na kughuri awamu, wale wanaokuona ukikaa na mtu kama huyo wataona yuko sawa, fulani pia yuaenda bwana, mimi ni nani? Kwa mi'yara na vipimo ambavyo walikuwa navyo salafu salih katika kuchukua kwa mtu ilmu, mpaka wamtizame kufuata kwake sunna. Kwa msiwasikilize wasema wale kazi yao kuwaonya nyinyi tusikae na yule yule sururi, yule sijui kutubi, yule hata hawajui kuyatamka pia mwenyewe. Mtu azungumza sema sijui vijisalafi vile lugha zao hazieleweki, sururi, as-sururiyya, al-qutbiyya, na haya yote ni mapote. Waulize masalafi watakwambia ni mapote gani, nani as-sururiyya, nani al-qutbiyya, nani Yani Ikhwanul Muslimin mathalan, ni nani at-Tablighiyun, ni nani Hizb ut-Tahrir. Salafi kisawasawa anayetambua mambo na kuyafuatiliza atakueleza sifa zao hawa na itikadi zao ni hizi, mwenendo wao ni huu, mfumo wao ni huu. Na hili ni jambo ambalo ulama wa sunna wameliweka wazi. Sasa kama wewe husomi ni wewe, kama wewe husikilizi wanaoviona wazungumza ni wewe. Kwa mtu aweza kuwa yeye ni ikhwani na hajijui kama ni ikhwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu manhaji anayoifuata katika da'wa yake ni kiikhwani. Hata akasema mimi hata siwajui ikhwan muslimin nani, lakini mfumo ni ule ule, wewe ni ikhwani. Mnifahamu hapa ninachokizungumza? Kwa hivyo wewe waweza kusema kuwa mimi siwajui ikhwan muslimin nani, wala siwafuati wala si kadha, lakini ukiangaliwa mfumo wako wewe unaokwenda nao ni mfumo wa kiikhwani. Najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Kisha wakataa wewe ni ikhwani. Hata ukakataa, kinachoangaliwa ni uhakika wa hali yako. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana kueleweka kwa vijana wa sunna. Ni nani watu wanaekaa kumsikiliza? Salafu salih walikuwa wakimpima kwa kufuata sunna, kama qala Ibrahim an-Nakhai rahimahullah. Ibrahim an-Nakhai asema kanu idha ataw ar-rajula liyakhudhu anhu al-ilm, walikuwa wakija kwa mtu ili kuchukua ilmu kwake, nadharu ila salatihi wa ila sunnatihi, humtizama swala yake. Wewe hujui waswali swali sunna, wewe ndio shekhe, sio pale nani yule? Sawa, wamtizama anavyoswali. Wangefeli wengi hapa, wafeli wengi sana kwa kutotaka kuisoma swala ya Mtume sallallahu. Wallahi kuna watu ambao sisi tushawaona waishiriwa kwa vidole hivi kuwa wale ni wasomi, na swala ukiitizama, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwanzo muulize, ushaisoma wewe swala ya Mtume sallam? Hamna chochote. Hajawahi kukaa chini akasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallam. Lakini mtu kama huyo ukamwona na kelele nyingi. Kuna siku moja mmoja katika wao nilimuona msikiti fulani, simtaji si utaji, nawapa mfano. Allahu akbar, swali sunna, mwanzo mbele yake hakuna sutra. Sasa kuna mmoja mwingine achukua simu yake aiweka pale mbele, kisha iwaswali kwa salamu, amuita mmoja katika ikhwa, njoo, uonaje nilivyoswali? Unaona ninaweka simu pale mbele, ile yaweza kuwa sutra. Ati simu imelazwa hivi sutra. Sijui labda wewe na lile barikoa refu lile la zamani ile kama muhogo, labda ulisimamishe pale mbele itakuwa sutra. Zamani kulikuwa na simu ile kama hogo vile, kama kijiti cha kuangusha nini, cha kuangusha maembe kile, labda kile lile jisimu utasema umeliweka hivi mfano, yani nasema mfano. Kijamaa ameweka kisimu chake pale, kisha sema nini? Nataka kuona hawa masalafi wako hapa waseme. Sasa wewe wafanye ibada ama wafanye upuzi? Wallahi alazim, nataka kuona viko vile vijisalafi hapa viseme. Hii wadhihirisha ujinga wako na kutoadhimisha kwako sunna za Mtume. Wewe wafanya mchezo na sunna Mtume sallallahu. Mmoja swali Allahu akbar, swali hamna sutra kabisa mbele yake, kisha karibu na mlango ule msikiti. Sasa anaingia kwenye mlango, akipita yabidi asonge mbele hivi ndio apite. Alafu sasa mimi nazungumza kitu mmekiona na macho. Amtizama anaingia kwa kugeuza haswa uso hivi. Akiingia mtu amwangalia na macho yake amfuata mpaka mahali pa kutawadha, kisha akiingia yarudi tena kwenye swala, angalia chini. Mwingine akipita amwangalia. Sasa kwa mfano wale salafu salih wakishakuja wakamkuta jamaa swali namna hii, hao wageuza njia wenda zao.
Ikiwa huyu ndiye anayesomesha swala yake yenyewe haijui, huyu atasomesha nini? Ama ndio wale asema hata nyinyi salafiyuna pia sijawaona kwenye darasa zangu. Unajua darasa zipi? Nasomesha aqida wasitia, yasoma mstari mmoja kisha iwaja basi chama fulani kilisema hivi na chama fulani. Twarudi katika mambo ambayo sijui wasitia ingiana vipi na siasa. Hebu katika vitabu vyote al-aqidatul wasitiya ndani mna siasa pale za machungwa na ndizi. Subhanallah. Kwa hivyo mwanzo walikuwa wakimtizama yule wanayetaka kutafuta kwake ilmu, swala yake. Na hii ni mizani adhim jiddan, swala. Je, aiswali swala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama ndio hawa ambao wakiona watu wasomeshana sifa sala li Sheikh Al-Albani wakawaita Albaniyun. Tulikuwa tukiambiwa hivyo hapa, Albaniyun. Na wallahi hakuna mfano katika wanaovyuoni muasirin aliyeandika kitabu katika kuizungumzia swala ya Mtume sallam mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah. Amejibidisha sana mwanawachuoni huu katika kuandika vitu ambavyo ni vya ndani sana katika masala ya swala. Na hii haijamaanisha kuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho basi hajakosea. Masala mengine hayo, masala mengine, lakini tunasema hakuna kitabu ambacho kimeandikwa vizuri sana katika kuieleza swala kama mfano wa kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sifatu Salah. Kuanzia asli yake mujallad mitatu, ikaja mukhtasar mujallad mdogo ule mmoja, ikaja ile mukhtasar zaidi, mulakhas zaidi ile kidogo kile katika kutaja nukta baada ya nukta. Vyote ni vitabu vina faida sana, na wewe pitia utaona ukitaka kuifahamu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika akaandika kuhusu hilo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, kadhalika kabla yake Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kadhalika Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, na wengi katika wanaovyuoni wameandika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Tafuta risala moja, chukua, soma, ufahamu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali vipi. Sasa hawa salafu salih ukija wakitazama swala, kisha wakitazama na mwenendo wake yuko vipi. Kwa mfano, avaa nguo iko juu ya majicho mawili, ameweka ndevu, ha? Leo kijana akwambia mimi niko na sheikh fulani bwana na tufaidika. Ukimwangalia shekhe mwenyewe amenyoa o, piga o hivi, kisha amepiga bonge la isbali chini, aburuta kwelikweli nguo yake kusudi. Kuna watu wafanya kusudi. Basi utasema kwa mfano, yani kwa mfano labda kanzu fulani ilikuwa haimtoshi, labda ndio anaanza kuletewa, hana nyingine amevaa. Yafanya kusudi kwa ushahidi wa kuwa wanaovaa nguo ambayo ni juu ya majicho mawili wawazungumza vibaya. Jambo mustahabu walifanya ni lazima nyinyi. Nani anasema ni lazima? Mwanzo mpaka uwe na kibri. Mpaka uwe na kibri ndio itakuwa haifai, lakini maadamu una kibri haina neno, vaa tu wewe. Na hicho ndio kibri sasa, kama alivyosema Mtume sallallahu katika hadithi. Kwa hiyo isbal ndiyo makhila. Tafuta khuyala ni kwa hiyo isbal. Ukishavaa hivyo maana yake una kibri. Na yatosheleza kibri kuwa wewe wafanyia watu jeuri waliokuambia haki. Ikiwa kweli wewe wamfuata Mtume sallam, hata jambo ambalo waliona ni mustahab na halikupunguzii chochote, kwa nini usiige? Watu wakaona mwenendo wa Mtume sallama katika maisha yako na katika vile unavyofanya na kuviwacha. Wa ila hayatihi, hayai, namna anavyovaa. Hakuna shekhe bwana kule amejaa, twende kwa kule, ukifika khutba jamaa amepiga suti na tai pale juu, hata kofia hana. Yani waweza kupishana naye nje ukamwambia jambo, manake hana chochote cha kudhihirisha kuwa huu Muislamu. Kisha unajua kwamba yule amejaa, yule haia yake Haionyeshi chochote katika Uislamu. Na najua ili sikia hao shasema bwana kuvaa suti haramu bwana. Hayo mengine hayo tuweke kando hayo. Lakini tuzungumza wewe kama shekhe umepiga chepeo, jamaa amepiga kofia ile kama yani ile kofia ya hapa ile ya jua wasema wenyewe, ukimtizama utasema huu ni mkulima wa chai, unakwenda kutizama chai. Kisha hivi vitu wavifanya kusudi, manake mwisho wakiona watu wasemi pia wasema mimi nafanya kusudi ili watu waseme. Hebu muonaje nyinyi, imamu wa msikiti amekuja msikitini amevaa jezi ya timu fulani, kisha amepiga 3 quarter ile suruali ile zile zina miuzi uzi, kisha huku na huku zina side pocket zile, kisha amekuja mwenyewe na kifulana chake cha Manchester ama Arsenal sijui nini, amekuja mpaka pale ndio imamu stau stau. Kuna baadhi ya awamu watakataa kuswali nyuma yake. Wallahi wako baadhi ya awamu ambao wana akili timamu, watakwambia na akili zao zafanya kazi vizuri, watakwambia shekhe bwana, watu waibisha sasa, si sawa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni haramu mtu kuvaa trikota? Si sababu hiyo. Sababu ile sehemu na kile cheo ambacho Allah amekupa wewe hakifanani na hivyo unavyovaa. Kwa tukizungumza tukusudia hivyo. Huwezi kuwa wewe ni mwalimu wasomesha ilmu ya dini kisha uenda madrasa, kama baadhi ya madrasa umkuta mwalimu amekwenda madrasa lakini shakli yake kuanzia juu mpaka chini hakufanana na mwalimu wa kusomesha masomo ya dini kabisa. Yani bimaana yule mwanafunzi hapati mfano mzuri kwa yule mwalimu. Vipi atamsikiliza yale maneno anayozungumza? ويقول أحد العلماء إن من علامة المحب لله, katika alama za yule anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na anayependa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutaba'atu habibillah, ni kumfuata kipenzi cha Allah fi akhlaqihi wa af'alihi wa awamirihi wa sunanihi. Kwa mwanzo huku salafu salih wakisha kuangalia vile huko, ikiwa umepita katika kufuata sunna na swala yako iko sawa, thumma yakhudhuna anhu, wachukua ilmu kutoka kwao, la sivyo. Na katika alama za yule anayempenda Allah kikweli na anayependa kwa ajili ya Allah kikweli ni kumfuata kipenzi cha Allah alayhi salatu wassalam katika tabia zake, katika vitendo vyake, katika maamrisho yake, sunna zake. وهذا حق مأخوذ من كتاب الله سبحانه وتعالى. نهيني حقي، قوله حق utaipata katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi mfuateni, maana mfuate Mtume Muhammad sallam, na Allah atawapendeni nyinyi na kuwasameheni makosa yenu na madhambi yenu. قال الحسن البصري وغيره على هذه الآية، الحسن البصري na wengine wasema جعل الله علامة حبهم إياه اتباع سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Allah amejalia alama ya wao kumpenda yeye ni kufuata sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa alama ya kuwa mtu kweli ampenda Allah ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna za mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. فلقد تواترت النصوص من الكتاب والسنة وأقوال الصحابة والتابعين على الترغيب في العمل بالسنة والحث على التمسك بها. Haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟